Kama umeisikiliza nyimbo mpya ya Nay wa Mitego, najua kabisa utakuwa umepata ujumbe ambao Nay wa Mitego ameamua kufikisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ujumbe ambao according to Nay wa Mitego yeye amesema kwamba yeye sio mbunge ila ni rais wa kitaa, yani ni mtu wa mtaani tu ambaye ameamua kufunguka yale ambayo wabunge walitakiwa wayafunguke. Hiyo ni kuhusiana na tozo ya miamala na stuffs kama hizo. Kilio cha Watanzania wengi ilikuwa tozo. Swala la tozo limekuwa likigusa Watanzania wengi sana, ambapo kila mmoja ameweza kulalamika, kunung'unika na vyovyote vile, ili mradi kupresent kile ambacho kimekuwa kikimuumiza swala la tozo ya miamala, ambapo tozo zimekuwa kubwa sana. Wafanyabiashara wengi biashara zao kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa zimelostishwa, lakini kwa kile alichokiimba Nay wa Mitego na kile ambacho Watanzania wengi sana wameongea, tupilia mbali wabunge ambao hao hawajafunguka hata mmoja, lakini swala hilo limewagusa wengi na kuamua kujibiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala hilo limejibiwa ama unaweza kusema limejibiwa kwa namna gani? Ni pale ambapo tozo sasa, kanuni hiyo imerekebishwa na rasmi itaanza kutumika kesho siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Marekebisho hayo yamefanywa ambapo tozo ambayo ilikuwa inaenda moja kwa moja serikalini imepunguzwa ama inaenda kupunguzwa kwa asilimia 30, na pia kwa upande wa kile ambacho walikuwa wakikikata ama walikuwa wakichukua watu wa mtandao, yani naongelea makampuni ya mitandao, na wenyewe itapunguzwa kwa asilimia 10. Kwa hivyo basi ni asilimia takriban 40 zitakuwa zimepungua kwenye tozo ya miamala ambayo wewe kama Mtanzania kama ushai kufanya hapa katikati, na I'm sure Watanzania wengi sana walisitisha huduma hii ama kwa namna moja ama nyingine walitafuta mbadala wa huduma hizi. Sasa tatizo hilo limepungua kwa kiasi kikubwa sana, asilimia 40 sio haba, japo kwa hali halisi ya uchumi wa Tanzania wanaweza kawa wanahitaji more, lakini si haba. Na I'm pretty sure Watanzania wengi watafurahi ama mioyo yao itasuzika kufuatia ama kukutana na habari kama hizi. Imekuwa habari njema, lakini pia kwa wanasiasa kuna kitu cha kujifunza kama nilivyosema, na nitaendelea kusema hivyo. Kuna kitu cha kujifunza kupitia hili, sababu tozo hizi kidogo zilileta mkanganyiko kwa Watanzania wengi ambao walikuwa kama hawajauelewa fulani hivi mfumo ambao uliletwa na serikali. Kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wataalamu wa uchumi wanasema transaction zilipungua na watu wengi walisitisha sana biashara hizi. Kwa hiyo shout out, japo hatutakiwi kuwapongeza sana, lakini wanasiasa inasemekana ama ina kwamba wanasiasa ni watu wa kutengeneza matatizo na kuyatatua kwa wakati huo huo, ili mradi tu washangiliwe. Of course tutashangilia kwa sababu ndicho ambacho tulikuwa nakitaka na ndicho tulichokuwa nakitarajia. Kwa namna moja ama nyingine, kwa kiasi wamegusa, japo kwa hali ya Watanzania wengi ilivyo bado kunatakiwa kushusha kidogo tena ama kuendelea kushusha, ikiwezekana kuondoa kabisa hizi tozo na waweze kubuni vyanzo vingine vya kodi ama vyanzo vingine vya mapato ili kuendelea kujenga uchumi wa nchi na pasi kuumiza wananchi wenyewe. Nikinukuu maelekezo ambayo yametolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Maamuzi yameamua kutolewa na wizara hiyo kulingana na vile rais alivyoelekeza mchakato uendeshwe katika wizara hiyo. Nikinukuu, katika kutekeleza maelekezo hayo, leo wametia saini marekebisho ya kanuni ya tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021. Taarifa hiyo imeongeza kuwa serikali imefanya majadiliano na watoa huduma ambao wao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati wa tozo hizo.
Serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati wa tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la bajeti la mwaka 2021 2022. Ndugu mfuatiliaji wa BILL MEDIA, ikumbukwe kwamba mchakato huu wa miamala ulianza mapema mwaka huu na pia ukapitishwa na kuanza kutumika rasmi tarehe 15 ya Julai mwaka 2021. Ni miongoni mwa sheria ambazo zilipigiwa kelele sana na wananchi, ama wananchi hawakuzielewa, japo wahusika walisema ama walinukuliwa wakiongea kwamba walishirikisha wananchi na staffs kama hizo, lakini ukizingatia ama ukiangalia, sidhani kama kuna mwananchi alishirikishwa. Zaidi zaidi ni bunge na wabunge ndio waliofanya mchakato huu, na tumeona impact zake kwa jamii jinsi walivyopokea. Sometimes wanasema hii ni weakness ya bunge sasa na vyombo vya ambavyo vinahusika kutunga sheria, sababu ukiangalia ama ukizingatia sheria hii imetumika ni mwaka mmoja tu na imeweza kukrashiwa kwa ukubwa kiasi hiki. Nini maana yake? Maana yake kwamba wale wanaopitisha sheria especially ambazo zinahusiana na wananchi, basi hawakushirikisha wananchi ama hawakuzingatia wananchi wao, especially wananchi hawa wa vipato vya chini, na hivyo wakapitisha tu. Hapa kupitia hili wabunge kuna kitu cha kujifunza kufuatia ama kufuatana na kile ambacho wamekifanya kupitisha sheria hizi za tozo za miamala. Of course ni tozo ambazo ziliumiza watu wengi sana na watu wengi sana walifunguka kuhusiana na tozo hizi. Kwa namna moja ama nyingine tozo hizi zimepelekea mpaka baadhi ya wabunge, nikimchukulia mfano mbunge Jerry Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, kusimamishwa ama kuadhibiwa kutokuhudhuria vikao kadhaa vya bunge hilo kutokana tu na kwamba alionekana ama alinukuliwa akiongea kwamba wabunge na wenyewe wanatakiwa kukatwa kodi, lakini wamekuwa wakatwi, na akaitwa na kamati kuu ama kamati ya maadili ya bunge na kuhojiwa kuhusiana na swala hili. Na tumeona leo spika akimuondoa bungeni kwamba amekiuka maadili na vitu kama hivyo. Adhabu nyingine ambayo amepewa ni kuondolewa katika kamati ya bunge la Afrika, ambapo alikuwa huko tangu apate nafasi ya ubunge na kutumikia katika kitengo hicho huko. Sasa ni hayo kufuatia swala la miamala, swala ambalo limeumiza watu wengi sana, Watanzania wengi sana, na pia kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa serikali ilipata hasara kidogo kufuatia ukusanyaji wa mapato, kwa sababu tu watu walisitisha, watu wengi sana walisitisha biashara hizi, na pia watu ambao tunaweza kusema sekta ambazo watu wengi wamejiajiri kupitia masuala ya online marketing ama kufanya biashara online. Sasa kitu kama miamala kiliwalostisha ama kiliwafanya kilidiscourage biashara zao, na hivyo hawakuweza kufanya biashara kwa uhuru na kwa transparent kama walivyokuwa wakifanya hapo awali. Ni hayo kutoka BILL MEDIA. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, inaonyesha automatically hauko nasi, basi nakushauri ubonyeze alama ya kusubscribe kisha utano notification ili uwe mtu ama miongoni mwa watu wa nguvu kabisa ambao wanakuwa nasi siku zote kupitia hapa hapa BILL MEDIA. Nikutakie usiku mwema na bye.